Wa mchezaji wa Simba huyu licha ya kwamba alizungumzwa kwa kiasi kikubwa kutokana na performance yake, watu wengi hawakuridhishwa ama hawaridhishwi na performance yake akiwa uwanjani ukitazama namna ambavyo, lakini namba zake kuanzia kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara zinambeba kwa kiasi kikubwa, ila watu wanatamani kushuhudia ufundi akiwa ndani ya uwanja na performance ikiwa bora zaidi. Ndiye ambaye amewafanya Simba wa kwae hadi nafasi ya pili ya kundi hili, kundi A kombe la shirikisho barani Afrika, wakifikisha pointi zao 9 na kuendelea kufufua matumaini ya wao kwenda hatua ya robo finali, kama ambavyo amezungumza afisa habari wa wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, akiweka wazi kwamba wana matumaini makubwa kwenda hatua inayofuata ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika. Kilichosalia ni wao kuweza kuzichanga karata zao vyema katika michezo miwili ambayo imesalia na kuhakikisha kwamba wanamaliza katika kundi wakiwa kinara wa kundi hili, kundi A, mbele ya CS Constantine, FC Bravo pamoja na CS Sifaxien. Maana hicho kitu kinawezekana kama watazitumia michezo miwili ambayo imesalia. Nikukumbushe tu kwamba Simba na kibarua kizito dhidi ya FC Bravo, lakini pia dhidi ya CS Constantine, ambapo CS Constantine watatoka kwa Mkapa na FC Bravo watakuwa nyumbani kwao, ambapo Simba atakaribishwa kuweza kuona nini hasa ataenda kukifanya akiwa ugenini. Amesha prove kwamba anaweza kushinda hata kwenye ardhi ya ugenini, lakini mambo ndio yametokea hivyo. Tuambie maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.